Ni kukaribisha wewe ambaye bado hujasubscribe, hujashare, hujalike, hujacomment, lakini wewe ambaye tayari nikwambie shukrani sana, endelea kutufuatilia Gift Online TV ili uzidi kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, za kijamii, lakini pia taarifa za kiburudani. Mimi nimeamua kuchagua taarifa za kimichezo. Sasa kaa tayari kusikiliza, kutazama ili uone nini ambacho kinaendelea. Haijawahi kuwa ngumu kwa Simba na Yanga kugonga hodi Singida Black Star kwa ajili ya kusaka wachezaji wa kuimarisha vikosi vyao, lakini Singida Black Star yenye maskani yake Mtipa imekuwa kama kiwanda cha vipaji na miamba ya soka la Tanzania. Simba na Yanga ni moja wa wanufaika wa hiyo na hiyo safari ambayo macho yote yanaelekezwa kwa mshambuliaji wa Burundi Mos Nduwumwe ambaye ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Mos alijiunga na Singida Black Star katika dirisha dogo la Januari akitokea Burundi, lakini ndani ya nusu ya msimu amegeuka kuwa mmoja wa wachezaji waliotikisa zaidi ligi kuu ya NBC. Akiwa mchezaji mechi 21 pekee alifunga mabao 17 na kutoa tuzo ya mfungaji bora wa msimu wa 25-26 akiwapiku nyota waliokuwa wakipewa nafasi kubwa kama Faisal Salim wa Azam na Okello wa Yanga. Kinachoongeza uzito wa jina lake ni kwamba tayari historia inaonyesha Singida imekuwa njia ya moja kwa moja kuelekea Kariakoo. Msimu uliopita katika vipindi viwili tofauti vya usajili, Simba iliwasajili Jonathan Sowah mwanzoni mwa msimu, Clatous Chama na Nixon Kibabage katikati ya msimu kutoka Singida Black Star. Chama na Kibabage walikuwa sehemu muhimu ya kikosi kilichomaliza nafasi ya pili kwenye ligi wakiwa na pointi 70, nyuma na pointi 2 na Yanga ambao walitwaa ubingwa wa tano mfululizo na kufika fainali ya kombe la CRDB, huku Swa akikwama kutokana na changamoto za kinidhamu zilizomweka nje ya kikosi tangu Februari mwaka huu. Yanga nao haikukubali kubaki nyuma. Ndani ya msimu uliopita iliwapata Hussein Masalanga, Mohamed Damaro na Israel Patrick kutoka Singida Black Star, huku kabla ya hapo ikiwa tayari imenufaika na wachezaji kama Faisal Salim, Nixon Kibabage na Frenki waliopita klabu hiyo. Ni historia hiyo inawafanya wengi kuamini Mosi anaweza kuwa mchezaji anayefuata kuvaa jezi moja ya vigogo hao wa hapa Kariakoo. Takwimu zake Mosi hakutwaa tu kiatu cha ufungaji bali alionyesha uwezo mkubwa wa kumalizia nafasi. Ndani ya dakika 1719 alicheza katika mechi 21, alifunga mabao 17 akiwa ni wastani wa bao moja kila baada ya dakika 101. Katika msimu huo alifunga hat-trick mbili dhidi ya Dodoma Jiji na Fountain Gate, huku akifunga mabao mawili dhidi ya Tanzania Prison, Mtibwa Sugar na Pamba. Takwimu hizo ndizo zinazompelekea kileleni mwa orodha ya wafungaji wazuri. Lakini hata hivyo, takwimu za mchango wa mabao zinaonyesha kiungo mshambuliaji wa Azam FC Faisal Salim Feitoto ndiye aliyekuwa mchezaji hatari zaidi kwa jumla ya msimu huu. Lakini Faisal alifunga mabao 15 na kutoa asisti 9 ndani ya mechi 27, hivyo kuhusika moja kwa moja katika mabao 24 ya Azam akiwa ametumikia dakika 1775 uwanjani. Alikuwa anahusika na mabao moja kwa moja kila baada ya dakika 74, rekodi bora zaidi katika ligi hii. Ni Gift Online TV, usiache kusubscribe, endelea kutufuatilia. Asante.